Ndio.
Kinakufurahisha nini kwenye kikosi cha kocha Fadlu?
Mi kinachonifurahisha ni kwamba wachezaji wameongeza kujituma, yaani wachezaji wanajituma sana, yaani kila mtu kwenye nafasi yake anacheza vizuri, tofauti na mwanzo, tofauti na kocha aliyepita. Yaani sasa hivi unaona kila mchezaji anajituma, anafanya vizuri. Kinachonifurahisha ni ile bidii ya kila mchezaji binafsi. Bidii imeongezeka, kwa hiyo kidogo ina matumaini.
Simba itachukua ubingwa ligi kuu?
Ndio au hapana? Hapana. Hapa kwenye ubingwa ligi kuu hapana.
Kwa nini?
Mi bado naona Yanga iko vizuri na of course iliteleza mechi kadhaa, lakini kwenye ubora wa kikosi una kikosi bora ambacho kinaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Okay.
Sisi hizi ni mbwembwe. Mbwembwe unajua, ngoja nikwambie, yani anayejua anajua. Kwa hiyo unaangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wachezaji wako vizuri, wakicheza kama wanavyotakiwa kucheza wanachukua ubingwa.
Yanga wanatakiwa wafanye nini ili wacheze vizuri?
Waongeze concentration. Yaani kwa maana mimi naona wachezaji kama hiyo concentration imepungua. Wakati wako na Gamondi, unamwona kila mchezaji yani akishika mpira na bidii. Yaani anaweza akafanya kitu yani wakawa wanahamasishana. Ila sasa naona kama imepungua ile concentration. Kwa hiyo wakiongeza concentration watachukua. Wako vizuri, sio wabaya Yanga.
Okay.
Simba bado tunatengeneza kikosi.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi bado kikosi kinatengenezwa.
Bado.
Yanga wamemsajili Israel Patrick Mwenda.
Bwana. Umeona bwana.
Usajili mzuri?
Kwa kiwango cha timu ya Yanga kwangu mimi, kwa maoni yangu, usajili wa kawaida sana. Sio mzuri.
Wa kawaida sana.
Wa kawaida au ishtui. Au ishtui.
Sasa kuna Mwenda, kuna Kibwana, wote wanacheza fullback right.
Israel. Okay. Yeah.
Pale kila mmoja akiwa kwenye kiwango.
Ndio maana nikasema wa kawaida, sio kwamba Israel Mwenda sio mzuri, ni beki mzuri sana, anafanya vizuri sana. Sasa anakutana na Kibwana. Yaani wote nawaona wako viwango sawa.
Okay.
Sasa yaani sio kwamba Yanga wameongeza kitu kikubwa cha kutisha kama vile alivyoingia ya Okwasi Atola. Pale unaona kabisa Kibwana mwenyewe alisema kazini kwangu kuna kazi.
Yes.
Sasa unafikia hapa amekuja Israel, Kibwana atasema kazini kwangu kuna kazi. Kwa hiyo mimi ninachoona ni kwamba wamefanya usajili tu kwamba Yanga na yenyewe imesajili.
Okay. Ya Simba iboreshe wapi kwenye dirisha dogo?
Kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya kwanza namba 10. Mimi kwa upande wa huyu bwana MVP wa Ivory Coast yule nani Awa.
Awa.
Bado namuona kama yani hayuko vizuri kwa maana ya kwamba yuko slow sana. Yaani kwenye ile nafasi yake aongezewe mchezaji. Namba 9 Ateba fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Kabisa Mukwala.
Umesema Simba iboreshe sana maeneo hayo. Mawinga fresh.
Namba 10 ya Simba itakuwa iongezeke nyingine.
Namba 10.
Yeah.
Aje mwingine.
Aje mwingine.
Mtu wa maana.
Kabisa.
Beki hamna shida.
Beki kule kuko vizuri.
Okay.
Nyuma pako safi kabisa, mabeki wa pembeni, lakini pia na mabeki wa kati wako fresh.
Usajili gani wa Simba mpaka sasa hivi hujauelewa?
Hapo bwana. Huyu huyu Charles Ahoua.
Hujamuelewa.
Kabisa. Pamoja na magoli mengi, ana assist nyingi. Mimi binafsi sijamuelewa.
Aise?
Yeah.
Yaani kwa nini unahisi kama ana nafasi ya kufanya kikubwa zaidi?
Nafasi anao kama akiongeza bidii, kwa sababu kuna wakati ukishakuwa na sifa nyingi unajikuta yani unacheza kwa kurelax sana. Ndio maana nikasema akiletewa mbadala wake anaweza akachangamka. Ni mchezaji mzuri lakini yuko very slow. Yaani naweza nikasema kwamba binafsi naona kama kuna uzito hata kwenye huu usajili, yani kawaida sana.
Kawaida sana. Yule beki mrefu, kuna beki mrefu kabisa yule. Chamou.
Yule mtu.
Yule ni mtu.
Yule mtu bwana Kisiki kile.
Mwamba.
Mimi kile nakikubali toka Simba Day kinatambulishwa.
Unakikubali.
Ni beki mzuri sana.
Aise?
Yeah.
Hamna ubishi pale.
Hamna ubishi. Yule bana ikitokea janga kateleza ndio unaweza ukafurahi kidogo. Sasa kuna muda huwa naona shughuli zake akizungushwa hivi akiteleza. Haya.
Kwenda.
Kwila, lakini ni kisiki.
Kisiki.
Beki. Yeah.
Katika mabeki wote, beki yupi ambaye unamuona akikosekana pengine Simba inaweza ikateleza ama ikatetereka?
Bana Che Malone Fondoh. Akikosekana Simba inaweza ikatetereka.
Che.
Pale pale nyuma. Yaani anaweza kuwa akacheza na Abdulrazak Hamza, Anaweza akacheza na Chamou vizuri sana. Hussein Kazi anaweza akacheza naye, lakini yeye akiwa hayupo afu akabaki labda Hussein Kazi na yani najaribu kwanza Hussein Kazi na Chamou ndo wamekaa pale kati. Jambo linaweza katokea zito sana. Lakini yeye akikosekana kiukweli mimi naweza nikasikia kwamba hapa sio.
Unaenda na Aishi Manula au Ayub Lakred kwenye vita yako?
Mimi vita yangu kwa kweli hapa naenda na Aishi Manula.
Aishi Manula.
Ni kipa mzuri sana.
Kwa hiyo Ayubu kwako yupo nje?
Mimi yupo nje kwa upande wangu, yupo nje, namuona mzito sana, yani hivyo japo ameisaidia Simba ila kwa sababu ya swali Aishi Manula.
Aishi Manula. Kwa hiyo na unaposikia kwamba anaondoka hiyo wala haina shida.
Haina hata inistui kabisa.
Okay. Kwa Aishi sasa yupo kwenye ubora wake.
Ndio.
Alafu na Musa Pimpin Kamara. Wewe ndo Fadlu sasa.
Kwa kweli kwa Pimpin Kamara Aishi atanisamehe. Yani bado Kamara ni the best, nambari 1, ana kila kitu kwenye miguu, kwenye mikono. Yuko fresh kabisa.
Yuko fit.
Yeah, namkubali. Mimi nitamweka Kamara. Ndio.
Kikosi chako hicho.
Ya, kabisa.
Umemwona Steven Mukwala?
Ya, vizuri.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wanapambana kweli kweli.
Ndio.
Lakini hakukubalika mwanzoni. Kama mmeanza kumkubali sana wana Simba sasa.
Kumkubali nafikiri kwa sababu alifunga goli la thamani sana pale Kigoma. Lakini bado ana mapungufu ambayo anatakiwa afanyie kazi ili kusudi tuweze kupata nafasi ya kuenjoy naye, kwa sababu anapoteza nafasi nyingi sana alafu anakuja kukupa furaha kwenye nafasi ya dhahabu. Ni mshambuliaji mzuri, anasumbua mabeki sana. Kufunga sasa Ndo tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba akifanyia kazi hilo eneo la kufunga, bonge moja la striker. Namkubali, yani hata asiondoke Simba.
Abaki.
Mtu kabisa. Na tofauti wake sana na kina Jobe.
Haya bana. Kina Jobe, watu wazima wale.
Hatari.